E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo kwenye site yetu ile ile ya Gorani ambao nilitoa information jana. Unajua hakuna kazi nzuri kama kazi ambayo kila inapofika kwenye kila step unatoa maelekezo, na ndio maana ya Sanuka Media. Umeona bwana eh? Ehe. Leo nilichokieleza jana kimefanyika, maana yake kwamba tushapata level ya hichi kipande ambacho tunatarajia kuwa underground yetu, na ndio maana kuna nguzo za kutosha, tofali zetu tumelaza chini, nimeanza na mabezi, nimekuja nimeweka na manylon, yani kuna vitu vikubwa sana ambavyo chini vimefanyika. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba kuweka level hichi kichuguu, alafu tuanze process ya kuweza kufunga mkanda, lakini pia mkanda wake utakuwa unaunganika na lile jamvi la chini, yani kwa maana lile zege. Lakini before ya kufanya hivyo, kwa sababu kuna asili ya maji, tunachokifanya hapa kwanza tutapanga jiwe, yani kama ujenzi wa gorofa. Kwa humu kwenye hii misingi tutapanga jiwe, tukishapanga jiwe, baada ya hapo tutaweka nylon, tutaandika nylon nyumba nzima kwenye upande huu wa underground. Unajua hatujadili na huku kwa sababu tunatafuta hii level itakayotoka baada ya kufunga mkanda, tutakapoanza kujenga tofali za kusimama, tunaitafuta level ya huku juu. Ndio maana huku juu unaona tumepotezea. Kwa hiyo shughuli kubwa ipo huku. Kwa hiyo baada ya kuweka nylon tutamwaga zege. Umeona bwana eh? Kwa huku kote kutakuwa ni kama baraza. Yaani kama ambavyo unavyoona ujenzi wa gorofa unavyokuwa. Kwa hiyo misingi yote itakuwa ipo proper sasa. Itakuwa hayana hivi mavifusi. Lakini process ni hizo. Na sasa hivi jana nadhani nilikuwa tumejenga huku upande huu, tulikuwa tujafika kwenye hii misingi ya juu. Lakini leo tushamaliza alhamdulillah. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi ni kuiweka level hii hivi vichuguu ili tupange jiwe. Tukishapanga jiwe tuweke mawe, tukishapanga jiwe tuweke mchanga, tukishamwaga mchanga tushindilie. Umeona kuna process mbalimbali ambazo zitafuatwa. Umeona bwana eh? Lengo na dhumuni tuweze kumwaga ili zege la chini kwenye kipande hiki ambacho kitakachokuwa underground. Lengo na dhumuni tuweze kuboresha hii underground yetu na iwe bora. Msisahau kwamba nondo ambazo tunatumia kwenye hizi column ni milimita 16. Kwa hiyo zingatia hilo, kwenye column zote tumeweka nondo milimita 16. Ukitumia milimita 12 sio mbaya, lakini utalazimika uweke nondo 6, yani column yako iwe na imesukwa nondo 6. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa vizuri wadau wangu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Tuendelee kusubscribe. Kama unaangalia kwenye TikTok, nenda kwenye YouTube channel yetu, gonga link hapo juu kwenye bio, utaweza kuangalia mambo mbalimbali. Kama unaangalia kupitia Instagram pia alikadhalika, na kwenyewe unaweza ukaenda kwenye bio hapo ukacheki hiyo link ukaenda moja kwa moja kwenye YouTube, kwa sababu kwenye YouTube kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Lakini unaweza ukaenda direct kwenye YouTube ukasearch Sanuka Media ukatupata vizuri. Kuna mambo mbalimbali, majumba ya hidden na nini, mambo yote ambayo unayaona yanahusiana na ujenzi, sisi tunadili nayo. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.